Karibu Jesus Restoration Center Mwanza. Mchungaji George amepewa kusudi toka kwa Mungu la kukujenga kwa neno ili umiliki baraka zako. Unapolipokea neno la Mungu na kulitendea kazi, lazima atakubariki. Karibu kwenye mafundisho ya neno la uhai litakalobadilisha maisha yako. Karibu.
Na kuonyesha au nataka nikufunze jinsi ya kuwezesha matarajio yako. How to empower your expectation. Jinsi ya kuwezesha matarajio yako. Kwa njia nyingine na kufundisha nguvu ya matarajio, the power of expectation. Ninawezaje kuwezesha matarajio yangu? Nifuate tafadhali, kwa sababu imekushika siku nyingi pasipo kujua. Kwa Mkristo matarajio ni kama tumbo la uzazi, ni kama mfuko wa uzazi kwa kila mama. Matarajio ni mfuko wako wa uzazi. You see, usipokuwa na matarajio hauwezi ukazalisha chochote. Kwa Mkristo ambaye ameokoka, kwa Mkristo ambaye unamwamini Mungu, matarajio yako ndio mfuko wako wa uzazi. Usiwahi sahau hili. Adui akiharibu matarajio yako ni kama vile kukuharibia mfuko wa uzazi. Hauwezi kuwa unaongea kuhusu kuzaa tena. Whether una mume mzuri, whether una ndoa nzuri, mfuko wa uzazi ukiondoka, amekuweka kwa njia panda. So unaweza kuwa na kanisa nzuri, unajua. Unaweza kuwa na mchungaji mzuri tu. Unaweza kuwa upo mahala pazuri, lakini mradi matarajio yako yameharibika, inamaanisha hauna mfuko tena wa uzazi. Na kwa sababu hiyo hakuna kile ambacho utakipata kutoka kwa Mungu. Nisikilize. Matarajio hutangulia maombi. Lazima uwe na matarajio kwanza ndio uombe. Kuomba bila matarajio hakuna jinsi Mungu atakujibu. Kwanza atajibu nini? Mungu hajibu maneno unayoongea. Mungu anajibu matarajio ulionayo. Maombi yako ni udhihirisho wa matarajio yako. Na nikwambie kitu. Unajua kwa nini saa nyingine unafika mahali pa maombi na hauna cha kuomba? Au unajua ni kwa nini saa nyingine ukiomba nguvu za kuomba zinaisha? Ni kwa sababu hauna matarajio. Wewe unaomba maneno, lakini unapokuwa na matarajio ni kama kuwa na mimba. Ukishakuwa na mimba na muda wa kuzaa umefika, whether una nguvu ama hauna, whether ni mnene au mkonde, ni lazima utazaa. Kwa lolote utazaa. Na hivyo ndio ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kama hauna matarajio, hauna maombi. Mungu anataka matarajio yako yatangulie kuomba kwako. Yaani kabla haujaja kuomba, uliza unatarajia nini. Hii ndio itakufanya usiwahi enda katika maombi na utoke bila kujibiwa. Hii ndio itakufanya maombi yako yatakuwa ya kihistoria. Kwa sababu gani? Wewe unakagua kwanza matarajio yako and then unayaleta katika maombi. Kwa njia nyingine ni kwamba, nisikilize nikwambie kitu. Matarajio yako ndio maombi yanayoombwa mbinguni, na maombi unayoomba kwa magoti yanaenda kunena na kueleza nguvu za giza ya kwamba sikiliza, huyu mwanangu anataka hiki. Niseme kwa Kiingereza, your expectation addresses heaven, your prayers addresses earth. Matarajio yako yanasema na mbingu na maombi yako yanasema na nchi. Ndio sababu Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Kuingia katika maombi bila matarajio inamaanisha una sauti na maneno mazuri ambayo watu watasikia, lakini mwisho wa siku mbingu haijakusikia. Kwa sababu Mungu anategemea matarajio yako. Nataka uone kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 20. Nitakupa maandiko mawili hapa. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 20. And then utanisaidia kuandaa Marko 11 na 24. Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 19 20.
Anasema maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu, kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Anajua, you see, alikuwa na matarajio hata kabla hajaitisha maombi. Sasa anasema kabla sijakuja kuambia muombe na nyinyi, na nishajua, natarajia ya kwamba hili litageuka liwe wokovu wangu. Sio kwamba yuko zero alafu anasema niombeni, haitaenda. Anasema kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa udhabiti wote, kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Unaona, Paulo anaitisha wamuombee, lakini haji tu kuombewa akiwa yuko sufuri. Anatanguliza na kusema alikuwa anapitia kitu fulani, alikuwa anapitia mapito fulani, alikuwa yupo kwenye changamoto, kuna vitisho fulani ambavyo vimekuja kumtishia karibu kumuua. And then akaomba ndiyo, lakini akaona wacha niombe pia maombi ya washirika. Lakini njia hili ninalolipitia litageuka kwa wokovu wangu. Kwa ule mstari wa 20 anasema kwa sababu natumaini ya kwamba kupitia kwa hili Kristo atathibitishwa. So matarajio yake yanatangulia kuomba kwake. Unajua shida ambayo imekushika siku nyingi, wewe maombi yanatangulia matarajio. Ndio sababu unachukua muda mrefu sana. Unachukua wakati mwingi bila kuona chochote na bila Mungu kukutendea chochote, kwa sababu Mungu anashughulika na matarajio. Alisema na Mungu atatupa matamanio au matarajio ya mioyo zetu. Matarajio si ya mdomo, ni ya moyo. Unapokuja kwa Mungu bila matarajio ni kama kupeleka check benki ambayo haijaandikwa chochote. Account ni yako, hela unazo, lakini hujaandika chochote, haina signature, haina jina. Hata kama yule teller ni kaka yako mdogo, ni kaka yako ama ndugu yako mdogo, atakupaje hela? Cheki umepeleka, check inaandika ni ya kwako, lakini we mwenyewe hujaandika chochote. Cheki inaandika pale chini kabisa, wameandika jina lako na namba ni sahihi, lakini hujaandika jina wala signature. Hata kama meneja ni baba yako, hawezi akakupa hela. So matarajio ndio Mungu anaangalia. Baada ya Mungu kuona matarajio yako, anataka ukaweze kuyadhihirisha kupitia maombi yako. Katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24, nataka uone vitu vidogo sana ambavyo vimekunyima raha siku nyingi. Unajua, Marko 11 mstari wa 24 anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Maana yake kabla mjaomba mnatarajia nini? Anasema msalipo, amini ya kwamba yale myaombayo hamjapata, lakini mnatarajia. So anapojibu hajibu tu maneno mazuri unayonukulu, anajibu matarajio yaliyo ndani ya moyo wako. Unatarajia nini unapoombea mwezi? Unatarajia nini unapoombea mwaka? Kama utarajie chochote, ni kama mama ambaye unatarajia mtoto na hauna mfuko wa uzazi. Hauna. Itakuwa haitawezekana. Unatarajia mtoto na hauna kabisa mfuko wa uzazi. Nao tusonge mbele kidogo. Mungu anavutiwa na matarajio yako. Vile vile shetani anavutiwa na matarajio yako. Nataka unifuate hapa ili utenganishe hivi viwili. Mungu anavutiwa na matarajio yako na anataka kuyaendesha. Mungu anataka amiliki matarajio yako. He's interested in your, he's interested in your expectation and he wants to control it. Anatamani sana yaendeshe, na nitakuonyesha jinsi. Vile vile shetani Sana na matarajio yako na anataka kuyaendesha. So hizi mbingu mbili zinafanya kazi kulingana na matarajio yako. Usishangae kuona adui amekumiliki na anakutawala. Sio kwa sababu una kitu chochote, ni matarajio ulionayo ndio mabaya. Una matarajio mabaya ambayo anamvutia ibilisi na anayaendesha, na nitakuonyesha. Mungu huendesha matarajio yako kupitia imani. God controls our expectation by faith. Imani inatoa taarifa mbinguni ya kwamba huyu Bwana anatarajia hiki, and then mbingu inaanza kukiandaa, saa nyingine hata kabla hujakiomba. Mungu huvutiwa na kuendesha matarajio yako kupitia imani. Ukiwa na imani ndani ya moyo wako, haya ndiyo matarajio ulionayo. Ukiwa hauna imani ndani ya moyo wako, inamaanisha hauna matarajio yaliyo sahihi. Mungu anaendesha matarajio yako kupitia imani. Nisikilize, vile vile shetani huendesha matarajio yako kupitia uoga au hofu. So ni wewe unayeamua nani atakuendesha hapo. Nataka nirudie tafadhali. Mungu anaendesha matarajio yako kupitia imani. Ukitaka kujua ya kwamba una matarajio yaliyo sahihi, angalia imani yako. Unaamini nini? Na unajua imani sio hisia. Imani sio wazo. Hapana. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu. So inamaanisha utakapoona una neno la Mungu moyoni mwako ambalo unalitegemea, unalisimamia, inamaanisha una matarajio ambayo inanukuliwa mbinguni ya kwamba jamani, huyu Bwana yuko tayari. Vile vile kuzimu nayo inaendesha matarajio yako kupitia hofu. Mradi una hofu ndani ya moyo wako, inamaanisha unanukuliwa kuzimu ya kwamba kaka, huyu jamaa yuko tayari, mpelekee hiki kitu. So unachopata kinaendana na matarajio yako kutegemea ni nani anayeendesha maisha yako. Nataka nikupe maandiko. Angalia Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 na kuonyesha hivi vitu viwili. Nani anayeendesha maisha yangu? Nilikosea wapi? Mbona naamini vitu vizuri alafu vitu vibaya vinanikuta? Ni matarajio ulionayo. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Na kufundisha jinsi ya kuwezesha matarajio yako. Angalia uone ili andiko lina nguvu kweli. Na huenda likawa limekuendesha siku nyingi. Una kitu moyoni ambacho unataka, lakini umeruhusu hofu ikuendeshe. Na kwa sababu hiyo Mungu hana jinsi ya kukusaidia. Angalia uone. Maana jambo hilo ni chalo kunipata, nalo linitialo hofu uniijilia. Ayubu anasema lile jambo nililoogopa, lile jambo ambalo nilihofia limenikujia. So mashaka ambaye Ayubu alikuwa naye yote, Ayubu anasema hiki kitabu kinakufundisha. Ayubu anajaribu kukuambia usione yote niliyopitia ukadhani ya kwamba nilikuwa na mkosi, mimi mwenyewe ndio nilisababisha. Ayubu anakutangulizia akasema usije ukasema ya kwamba mimi ni mfano wa Ayubu. Mfano wangu kamili ulianzia hapo. Sio kwamba Mungu alipanga nipitie, niliyaleta mimi kwa sababu niliruhusu hofu kunitawala. Na yote ambayo niliogopa, kutoka kwa kufa kwa watoto wangu, kupoteza mali yake, kuachika na mke wake, kupigwa na magonjwa, ndio hii anasema maana jambo hilo ni jalo hunipata, na yote ambayo niliyaogopa yalitimia vile vile. So inamaanisha ukiona Ayubu maisha yake yamebadilika, sio kwamba alibadilisha dini. Chenye Ayubu alifanya, alibadilisha matarajio yake. Change your expectation, you change your life. Badili matarajio ulio nayo na utabadilisha maisha yako. Ayubu anasema nilitarajia kitu kibaya. Nikiona watoto wangu niliruhusu hofu kunitawala, huenda watapata ajali, huenda watakufa. Sikuishughulikia, nikaacha initawale, wote wakafa.
Alipokuwa anaona biashara yake, anaona nitakuja kufilisika siku moja, naona nitafilisika, naona nitashughulika, akafilisika. Alipoona afya yake akasema, hey, naona naweza pata cancer, naweza pata diabetes, nitakufa hivi karibuni. Akazipata zote. Alipokuwa anaona mke wake anasema, hey, naona kama huyu mama ataniacha. Ayubu anasema yote niliyoyaogopa, yote niliyohofia yalinikuta. Maanake niliruhusu matarajio ya uoga kumiliki moyo wangu na yote nimeyapata. Kaka, ninaweza nikakuwekea mkono, ninaweza kukutabiria kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini siwezi nikakusaidia chochote pasipo wewe kubadilisha matarajio yako. Unaweza ishi miaka 60 na kila mwaka ni mbaya kwako. Kisa na maana sio kwamba Mungu amekupangia hivyo. Kisa na maana ni kwamba hautarajii vitu vyema. Umeruhusu hofu kutawala moyo wako. Wacha nikuonyeshe imani hapa. Wacha nikuonyeshe Waibrania sura ya 10. Yesu pia mwana wa Mungu alibidi awe na matarajio ili apate kila anachotaka. So na Yesu ndio mfano wetu. Anatuonyesha hapa ya kwamba jamani, hata baada ya kufanya vitu fulani kwa Mungu, hata baada ya kutoa sadaka, kutumika, kuomba, iweni na matarajio na Mungu atawapa. Waibrania sura ya 10 and then mstari wa 12 hadi 13. Huyu ni Kristo anaongea. Waibrania 12 sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Anasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Baada ya kutoa, Yesu hakukaa mahali bure. Kuna kitu alifanya. Hata baada ya kutoa, you see, hata baada ya kufanya kitu fulani, baada ya kupeleka makaratasi yangu ya kuomba kazi, baada ya kumuomba Mungu anifanyie kitu fulani, baada ya kulitii neno lake, sikai tu bure, hapana. Kuna kitu inatakana itendeke katika moyo wako. Anasema aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Baada ya kufanya hii, Yesu hakusema niende holiday, wacha niende holiday nipumzike. No, Biblia inasema alienda akakaa kwa mkono wa kuume wa Baba akitarajia ya kwamba Mungu, nimefanya upande wako, unajua na kutazama wewe. Matarajio ni maombi ya kimya kimya ambayo unayatoa moyoni yenye kinywa hakioni. It's a silent prayer. Ni maombi ya kimya kimya ambayo hata shetani hayaoni. Anastukia umeinuliwa. So baada ya Yesu kutoa mwili wake kama dhabihu, neno la Mungu linasema alienda akakaa. Akifanya nini? Sio kwamba akisoma gazeti, sio kwamba akikuwa busy kuvisit akina Abrahamu na Yohana awasalimie. Biblia inasema aliketi kwa kuume kwa Bwana akitarajia ya kwamba adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Unatarajia nini? Unaweza kuwa hata uko hapa umehusika, umejenga kanisa, umenunua kiwanja cha kanisa, umefunga siku 60, haijalishi. Lakini Biblia inakuuliza unatarajia nini? Baada ya kufanya vitu fulani kwa Mungu, wewe unatarajia nini? Unaweza kuwa, kwa mfano, mara mingi tukiingia katika mwaka tutafunga na kuomba. Baada ya hayo maombi wewe hutarajia nini? Kutoka kwako bure katika mwaka ni ishara ya kwamba hukutarajia chochote. Nataka nirudie kitu hapa. Ukitaka kubadilisha maisha yako, anza kwa kubadilisha matarajio yako. Matarajio ni picha ya kesho. Kila ambacho unaazimia ya kwamba kitafanyika kwako. It's a picture of the future. Matarajio ni picha ya kesho. Unachoona kitakuwa kwako katika kesho yako. Mama, unapokaa unatarajia nini? Una picha gani kuhusu ndoa yako? Maybe baada ya ibada hii, au baada ya maombi fulani, au baada ya mfungo fulani, au baada ya sadaka fulani. Matarajio ni picha. Usipobadili picha ulio nayo moyoni, itakuwa vigumu kubadili matukio yanayokupata. Usipobadili ile picha ambayo imo moyoni mwako kuhusu wafanyakazi wako, kuhusu watoto wako, kuhusu afya yako, usipobadilisha hiyo picha ukitumia neno la Mungu, Badilisha, uwe na matarajio sahihi, itakuwa vigumu kubadilisha matukio yanayotokea kwako. Oh, somebody yuko kwa ibada anasema, Pastor, shetani ananionea sana. Kila mwezi kitu fulani unipata. Kila mwezi kitu fulani unipata. Mungu ananiambia nikwambie hivi, badilisha matarajio yako ndio ubadilishe matukio yako. Wema wa Mungu sio bahati. Wema wa Mungu ni matendo yanayofuatana na matarajio yako. Nataka nikupe andiko likusaidie ninachosema. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Angalia ninachokisema katika hili andiko. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 2 hadi 6. Hii ni nguvu ya matarajio yako. Kagua moyo wako kwa haraka ninavyohubiri hivi. Peleleza moyo wako faster na utaona haujawahi kuwa na picha ya kesho yako. Haujawahi kuwa na picha nzuri kuhusu kila ambacho unataka Mungu akutendee. Hata kama wewe ni Mkristo mzuri unakuja ibadani haukosi ibada, lakini kinachokusaliti mama ni picha yako, matarajio ulionayo. Kila saa unalala unaona utaamka ukiwa mgonjwa bado. Kila saa unaamka ukiona ukiwa ombaomba bado. Kila saa unalala ukijiona ukiwa mgonjwa bado, ukijiona ukiwa dhaifu bado. Na kwa sababu hii Mungu anashindwa jinsi atakutoa. Upo katika mradi, inatakana uone na picha fulani ya kwamba itakapofika mwezi fulani hii kitu itakuwa imekamilika. Hiyo picha ndio Mungu anatumia. And then weka andiko juu la kukusaidia. Na Mungu anapojibu hajibu kitu kingine, anajibu hiyo picha. Ndio maana unaona vitu fulani vinatendeka katika maisha yako ambavyo haukudhani, lakini vipo katika moyo wako, the subconscious mind. Viko katika ile jicho la ndani la moyo wako. Kwa sababu hiyo Mungu anakutendea. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 2 hadi 6. Nataka uone jinsi huyu jamaa alibadilisha matukio ya maisha yake very fast, bila shughuli nyingi. Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu. Alichukuliwa na watu. Alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Sasa mimi hapa inaniwacha hoi. Unaona ubaya wa kutegemea msaada wa wanadamu? Kama hao watu walijitoa kuwa Wasamaria wema, kwa nini mumweke langoni? Si mungempeleka ndani? Si mwanadamu akikusaidia huwa hakupeleki ndani, anakuacha langoni. Ukitegemea mwanadamu akusaidie katika biashara, atakuweka kwa lango la biashara, hakuingizi ndani. Ukitegemea mwanadamu akupatie ndoa, atakuweka kwenye lango la ndoa, atakupa mume na mke na kuambia endeni, hakuingizi ndani. Hawa jamaa walimpeleka kwenye lango la hekalu wakamwacha pale mpaka vile Mungu aliingia. Mungu alipokuja ndiye akampeleka ndani. Na ndio nakuonyesha kuhusu matarajio. Biblia inasema ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Alikuwa na kazi moja. Yeye akiona watu, you see, mchungaji aliyekuwa ndani ya hilo kanisa, hao watu wawili maisha yao yanaendeshwa na matarajio. Mchungaji aliyekuwa ndani ya hekalu akiona watu anaona nafsi. Yule bwana aliye nje pale akiona watu anaona senti. Nikisema hela nitakuwa nimekosea kwa sababu sidhani kama alikuwa anapewa hela, anapewa senti. Unajua senti 100, 100, 200, kienda sana 500. Hizo ndio alikuwa anakaa pale. Yale ndio yalikuwa matarajio yake. Unajua matukio yaliyokuwa kwake? Dharau, vumbi. Huwezi kaa kwenye lango la kanisa na kama kuna vumbi lazima gari ikipita, vumilia kaka yangu. Nini kinachofanya huyu jamaa apate haya matukio? Saa nyingine wengine wanamtukana, wengine wanampita pale. Matukio yake yalikuwa kulingana na matarajio yake. Na tusonge mbele. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Huyu jamaa ameona hawa jamaa wanaingia, hakuomba uponyaji, hakuomba kitu kingine. Matarajio yake yalikuwa hela. Sio kwamba alikuwa hajui Petro na Yohana, kwa sababu angekuwa hawajui asingewatambua. Alikuwa anajua kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu, Na anajua ya kwamba wana uwezo wa kumponya, lakini yeye aliendeshwa na matarajio yake. Anawaomba hela, wana uponyaji. Hawa jamaa wakasema, Bwana, imetosha, tumsaidie huyu bwana. Nataka uangalie uone mstari unaofuata. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Petro aliinua macho yake kwa ukali. You know, mtu anaye walichofanya pale ni kubadilisha picha huyu jamaa. Watu wanaoenda kanisani mara mingi ni wastaarabu. Hata kama sio watakatifu sana, ni wastaarabu vizuri tu. Hawataki mambo mengi. Bwana asifiwe, ile soft. Petro akasema huyu jamaa amezoea hizi vitu za upole upole hizi. Petro akasema lazima tugeuze picha huyu mtu. So Petro alipomfikia akasema, wewe shenzi, simama. Huyu jamaa akajua hapa si kawaida. Kuna kitu ambacho kinaenda kutendeka hapa, sio hela tena. Chenye Petro walikuwa wanafanya hapa sio kwamba walikuwa wanataka kumdhalalisha, wanataka kubadili picha. So first huyu jamaa akahamisha macho yake kutoka kwa hela. Akasema kama sio ngumi basi kuna kitu kitatokea hapa. Ni picha tu Mungu alibadilisha. Look, dada, badilisha tu picha yako, ndani ya wiki moja kitu kizuri kitakuwa kimekutendekea. Hakuna kusema pepo hapa. Hawakusema pepo wala ngome. Petro alimkazia tu macho akamwambia, wewe mkerewe wewe. Huyu jamaa akastuka. Sema hapa inaonekana hali sio nzuri hii. Huyu jamaa wamenikujiaje? Na unajua Petro wako, nadhani walikuwa watatu or so. Mmoja amesimama hapa na huyu hapa. Na Petro alikuwa ni mtu ana kipara, mtu mzima kama huyu, haendi ibadani tena. Huyu jamaa akaona hapa mambo mbaya. Hapa anahitaji nifanye kitu. Hebu tuendelee. Biblia inasema akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Na kwa jicho walilomwangalia alijua sio hera. Lazima nitafute kitu kingine. Aidha nitapata huruma wa tofauti, kuna kitu nitapata. Ili andiko ndio linaendesha hii uponyaji wa huyu jamaa, akitarajia kupata kitu kwao, sio hela. Angalia uone mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu. Jamaa akasema, sasa kama unataka kunipa kitu na unipe hela na dhahabu ni nini? Picha. You see, hapa jamaa wako katika uumbaji wa rohoni. Picha zinabomolewa, zinajengwa. Kajenga picha, pengine atanipa chakula, hamna. Petro amesema hana fedha. Pengine atanilipia ada ya watoto, sina hela na dhahabu. Ni nini? Mzunguko ulikuwa unatendeka ndani ya dakika chache. Roho Mtakatifu alikuwa anaumba kitu ndani ya huyu jamaa. Akamwambia, fedha na dhahabu wala sina, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa. Huyu jamaa akasema watanipa walicho nacho, maybe hati ya nyumba, maybe atanipa kadi ya gari. Huyu jamaa anaweza hata akasema nipe mke, nitafanyaje? You see, picha inazunguka hapa. Petro akasema acha nimalize story. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Kwa ukali. Huyu jamaa akasema sasa hapa kimeumana, nitahitaji nijitahidi, kwa sababu nisipofanya vile wanavyosema nitapigwa. Kwa kubadilisha hiyo picha tu kutoka kwa omba omba, kwa kubadilisha picha tu kutoka kwa umaskini, kwa kubadilisha picha tu kutoka kwa kukataliwa, akatazama Yesu ya kwamba wamesema nimchukue huyu mwana wa Mungu, niache kuchukua hela kutoka kwa watu. Hey, mstari unaofuata unasema wakamshika mkono akamwambia simama. Unajua kilichotokea? Biblia inasema huyu jamaa alipokea uponyaji na akaingia hekaluni akiruka, akicheza na akimsifu Bwana. Na nikikuuliza wewe utasema ya kwamba alipona kwa sababu ya jina la Yesu. Sio tu jina la Yesu. Alipona kwa sababu ya matarajio yake yalibadilika. Matarajio yako yakishikana na jina la Kristo, lazima muujiza uzaliwe. Iwe au isiwe. Matarajio yako, once una matarajio ya kiungu, divine expectation, and then uunganishe na jina la Kristo, ni lazima kitu kitokee.
Nimesimama kwa madhabahu haya kukutabiria ya kwamba kile unachotarajia mwezi huu Mungu anakupa leo katika jina la Yesu. So una uwezo wa kubadili matukio yako. Huyu jamaa hakuhitaji tena wambebe wakimpeleka nyumbani. Huyu jamaa hakuhitaji tena watu wa kumpatia visenti, hapana. Huyu jamaa alienda nyumbani mwenyewe. Naamini alifika mahala alibadilika ghafla. Ukiendelea kusoma Biblia inasema wale waliomjua walianza kupishana wakisema sio yeye, huyu ni mtu mwingine. Kwa sababu gani? Matarajio. Na wacha tusonge mbele kidogo. Unaona, kama tu vile mama akiwa mjamzito, ukishakuwa na matarajio ni lazima ujichunge. Unaweza kuwa na matarajio mwanzo, lakini ufike mahali unataka kupokea usipate. Usipate kabisa. Kama tu vile unavyoona mama akiwa mjamzito anakuwa makini, kutembea kwake atabadilika, saa nyingine kula kwake atabadilisha, spidi yake inabadilika, hawezi tembea na kukimbia kama zamani. Kwa sababu gani? Kuna kitu anatarajia, kwa hivyo anajichunga. Vile vile ukiwa mwana wa Mungu, usipochunga matarajio yako yana uwezo wa kuharibika. Una uwezo wa kuharibu matarajio yako wakati tu Mungu anataka kukubariki. Na kitu kimoja ambacho adui anatumia kuharibu matarajio yako ni dhambi. Atatumia dhambi. Atatumia ubaridi wa kiroho. Kwa Kiingereza he will use spiritual carelessness. Una kitu ambacho unatarajia Mungu akufanyie, lakini umefika mahali umekuwa careless, haujali. Umefika mahala haujichungi tena na dhambi, itaharibu matarajio yako. Nataka nikuonyesha andiko, kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wa 28. Kumbuka na kufundisha jinsi ya kuwezesha matarajio yako. Mithali sura ya 10 mstari wa 28. Inakuwaje pastor, nilianza mwaka na maombi na nikapata ndoto nzuri tu za mwaka, nikaziandika chini, nikajua lazima Mungu atanitendea. Lakini pastor, hapa katikati sijapata chochote. Badala yake milango yangu yote imefunga, njia zangu zote zimefunga na sina baraka. Na nina matarajio. Sasa inakuwaje? Nataka nikuonyeshe kilichotokea katika maisha yako. Anasema matumaini, neno hilo matumaini, weka matarajio. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha. Maana ile andiko ni kwamba ikiwa una matarajio na ujue jinsi ya kujitunza, ile neno mwenye haki ni mtu aliyejitunza. Anasema the expectation of the righteous. Yule mtu ambaye alichunga maisha yake, alichunga nia zake, yatakuwa furaha. Furaha ni nini? Furaha ni ile ambayo ni matukio ya kitu fulani ulichotamani kimetokea. Ulitamani mmeo aokoke, ameokoka sasa. Mnakuja naye kanisani, unaona furaha ulionayo. Ulitamani mtoto wako abadilike, amebadilika. Unaona furaha ulionayo. So furaha, njia moja ambayo Mungu anatupa ni kupitia matarajio yetu kutimia. Anasema matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Can you imagine? Ni mchungaji, nina matarajio kwa huduma. Natarajia kanisa lijae. Natarajia nione watu wakiokoka. Natarajia nione watu wakitoa shuhuda. Natarajia nione maisha ya watu ninaowahubiria yakibadilika. Mungu anasema ni wewe sasa. Kama unaweza jichunga, usiingie katika vitu vitakavyokuchanganya, uwe katika laini na neno langu, nitahakikisha kwamba utayaona. Utaona yale matarajio yako. Lakini utakapojichanganya, umeanza kushikashika hela zangu, umeanza kucheza na watoto wangu, umeanza kuwa mdanganyifu, umeanza kufanya vitu ambavyo havifai, nitakachofanya nitayaondoa. Anasema nitapoteza matarajio yako. Ushawahi fika mahali unasema ya kwamba huyu kaka amepoteza ramani? Amepoteza ramani. Alianza vizuri lakini amepoteza ramani. Ukichunguza utapata ya kwamba hata hapa katikati alijichanganya. Kuna vitu alianza kufanya ambavyo sio, vikapoteza matarajio yake. Na lazima ramani yake ikapotea. So kwa sababu hiyo ameenda kombo. Amepoteza kitu. Kuna vitu ambavyo vilitakana viwe vimeshafanyika katika maisha yako, lakini kwa Na dhambi, kwa kujichanganya na mambo ambayo hayamtukuzi Mungu. Kwa sababu hiyo haya matarajio yanakata. Yanaweza kata miaka 10, yanaweza kata miaka 20, yanaweza kata maisha yako yote mpaka vile utakavyobadilika. Nataka nikupe mfano mwingine mzuri hapa. Angalia kitabu cha Waibrania, tuchukue mfano wa Esau. Nataka nikuonyeshe vitu viwili hivi. Huyu kaka alikuwa karibu sana kupata baraka, akapoteza yale matarajio. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu viwili tu ambavyo nitakuonyesha hapa. Jinsi ya kuwezesha matarajio yako. Waibrania sura ya 12 mstari wa 16 hadi 17. Neno la ajabu hili. Waibrania sura ya 12 and then mstari wa 16 hadi 17. Help us Lord. Waibrania faster kidogo. Hallelujah. Na nitaisoma kwangu hapa. Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Biblia inakuonyesha kwa nini Esau amepoteza. Alianza uasherati, akapoteza hofu ya Mungu, alimchukua Mungu kawaida. Kuna mahali ambapo Mungu anaweza anza kitu fulani na wewe. Mungu anaweza anza kukuinua and then umzoee. Hiki ndio kilifanyika na Esau. Akaingia katika uzinzi, uasherati. Aliingia katika hali ambayo sio sahihi. Hebu tuendelee. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baada ya kuirithi baraka, amefika mahali anajua ya kwamba anaweza rithi hiyo baraka. Ni ya kwake, anatarajia kwamba mimi ndio mzaliwa wa kwanza na baba ndio huyu anataka kufa, mimi ndio atanipa. Alikuwa na haki, alikuwa na uhalali, alikuwa na nafasi. Lakini Biblia inasema kitu cha ajabu sana hapa. Anasema maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi, hakupata. Esau alikuwa na matarajio yakabomoka kwa macho yake. Baba yake alimuita akamwambia, mtoto wangu njoo. Unajua mpaka saa Isaka anamuita Esau, alikuwa anamuita kwa sababu wakati umefika, nataka nikupe. Nataka nikupe baraka. Esau njoo, nenda unitafutie kitoweo. Nataka nile nishibe, moyo wangu kubariki. Alikuwa na matarajio. So Esau akiondoka alikuwa anajua kwamba leo ni leo. Naenda kupata kitu kutoka kwa baba. Hizi ardhi zote, hela zote ambazo baba anazo ni zangu. Kuna kitu kilikatika tu hapa katikati. Kati ya wakati babake amemuita na wakati ambapo ameenda kupata hiki kitoweo. Biblia inasema msiwe kama Esau. Inaonekana unaona vile mimi kwa tafsiri yangu, mnisamehe tafadhali. Tafsiri yangu ni hii. Inaonekana alipofika mwituni akiwa anawinda mnyama, huko huko pia akakutana na binti ya wenyewe, naye ameenda kutafuta kuni. Ni tafsiri yangu kulingana na maandiko, kwa sababu anasema msiwe kama Esau ambayo ni mzinzi. Kama angelikuwa mzinzi kutoka mwanzo ya baba yake, angekuwa ameona rohoni, asingemuita amwambie nenda unitafutie nyama nikubariki. Huwezi fanya kitu kama hicho. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho huyu jamaa alikuwa sawa. Lakini matatizo yalipatikana hapa katikati alipoenda kule kuwinda nyama. Kwa sababu hata babaka alisema mbona umekaa sana? Unaona, kukaa sana ilikuwaje? Ina maana tutafsiri Biblia jamani, tuilete hapa kwetu Mwanza Kirumba hapa, polisi mwisho wa lami, haleluya. Tuilete hapa karibu, acha kuiwacha Yerusalemu huko itakuchanganya. Kwa tafsiri yangu ni kwamba huyu bwana alienda na Mungu akamuongoza akapata nyama aliyokuwa anaenda. Lakini katika pirika pirika za kurudi nyumbani kaona binti wenyewe naye anatafuta kuni, kwa sababu hatuambiwi miaka ya nyuma alikuwa anatumia gesi wala mkaa, hawatuambii. Walikuwa nao wanatafuta kuni. Akasema mama hayuko, baba hayupo, kaka ambaye anapenda kunifatafata hata kutoka tumboni hayupo, nina nafasi. Akaweka pembeni kwanza. Katika kumaliza kaja anachukua nyama apeleke nyumbani. Mambo yalikuwa yameshabadilika kwa sababu ya dhambi.
So akifika nyumbani matarajio yake yamepotea. Kinachokuangusha ni kwamba umeanza vizuri, lakini hapa katikati umeanza kujichanganya. Haujali tena unachosema. Unaweza ongea kinyume na mtu yoyote, hali yoyote. Hapa katikati haujali unayefanya mahusiano naye. Unaweza fanya mahusiano na mtu yoyote, awe ni mke wa mtu au ni mume wa mtu. Hapa katikati umejichanganya, unaweza chukua chochote kiwa cha kwako au cha mtu. Kwa sababu hiyo matarajio yako anasema yatapotea. Na angalia kitu kingine ambacho Esau alifanya. Akirudi nyumbani, ukitaka kujua kuna tatizo, amefika nyumbani anasikia njaa. Anaambiwa ukitaka, anamwambia bwana mimi nasikia njaa. Ya nini? Anasema ukitaka nikupe chakula, nipe urithi wako wa mzaliwa wa kwanza. Akasema hiyo inanihusu nini? Chukua. Hiyo inamaanisha carelessness. Haujali vitu vya Mungu, haujali vitu vya rohoni. Huwezi linganisha urithi na chakula ndengu. Huwezi linganisha kula zaka kwa mfano na pengine kushughulikia bili ya luku ya umeme. Ni kama mtu unayeuza urithi wako. Huwezi linganisha mke wa mtu na mkeo wa ndoa. Unachofanya wewe, unacheza na vitu vya rohoni. Huwezi linganisha kufurahisha watu wa nje na kutunza familia yako. Unacheza na vitu vya rohoni. Huwezi linganisha kuheshimu mzazi wako na kuheshimu bosi wako. Huwezi niambie utampa boss heshima kubwa na umdhalalishe yule mzee na mama waliokuzaa. Unacheza na vitu vya rohoni. Huwezi linganisha marafiki zako na mchungaji wako anayekulinda kiroho. So ukamweka kwenye mnada kama vile unavyoweka mnadani mnaofanya biashara nao. Hiki ndio kitu Esau alifanya, ndio dhambi yake. Alicheza na vitu vya kiroho. Huku ameshiriki katika uzinzi na amesonga mbele, ameanza kucheza na mambo ya kiroho, anapuuza vitu vya kiroho. Matokeo yake Biblia inasema alipoteza. Hautapoteza katika jina la Yesu. Alipoteza matarajio yake, na kuanzia siku hiyo Biblia inasema hata kwa kutupa alilia, anaitafuta tena asiione. Kuna watu ambao ndoto zako zimekatika kabisa. Your dream imesambaratika kabisa. Kwa sababu gani? Kwanza uliingiza mchezo, ulianza kuchezea mambo ya kiroho. Unaona hii Mungu anakusukuma, mwanangu, nenda ibadani, mwanangu sali, mwanangu soma neno. Unapuuza. Itakuja fika wakati unatafuta hiyo nafasi huwezi ipata. Unalia itokee, haiji. Ndoto zake zilisambaratika completely, hawezi tena kuziona. Ilibidi awe mtumwa milele wakati ambapo alikuwa na nafasi. Kuna fursa ambazo Mungu anakupa ukaanza kucheza nazo kwa kupuuza aliyekupa. You see, nilisoma mahala siku moja na akaniambia neno la ajabu. Alisema kwa Mkristo, jinsi unavyopata kitu ndivyo unavyokitunza. Ukikipata kwa magoti unakitunza na magoti. Ukikipata na sadaka unatunza na sadaka. Ukikipata na utumishi unatunza na utumishi. Ukikipata kwa vyote hivyo unatunza na vyote hivyo. Nilipata huduma yangu kwa magoti. Ndio sababu sina muda wa kusema nifuate watu, hapana. Nilipata kwa magoti. Na kwa sababu hiyo natunza mahala pangu pa magoti. Esau aliharibu matarajio yake. So maono yanaweza yakakatika. Matarajio yako yanaweza yakazama kabisa, ukafika mahala watu wanakushangaa, hivi huyu kaka si nilidhani alikuwa amesimama, imekuwaje? Ulijichanganya. Nimekuja asubuhi ya leo kukuombea rehema ya kwamba katika hizi siku 28 au 27 zilizobaki katika mwezi huu, Mungu atarejesha matarajio yako katika jina la Yesu. Na unachokitafuta utakiona tena katika jina la Yesu. Jinsi ya kuwezesha matarajio yangu. Pastor, nikiwa na matarajio, umeniambia nijichunge na dhambi, nijichunge na kuwa careless, Na ili nitoe matarajio yangu kutoka ulimwengu wa roho niilete mkononi, nafanyaje? How do you make your expectation to be manifestation? Nitafanyaje matarajio yangu yawe udhihirisho? Nitakupa neno moja kwa ibada hii, alafu nitatoa mawili kwa ibada ya pili. Cha kwanza, lazima uweke matarajio yako katika maneno. Lazima ujifunze kutamka matarajio yako. Speak it. Unachokitarajia kiweke katika maneno. Matarajio usiyoyaongea hayatawahi tokea. Nitarudia. Matarajio usiyoyaongea, usiyoyanena hayatawahi tokea. Nataka nikwambie kitu kimoja hapa. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu viwili vina nguvu sana. Cha kwanza ni Mungu, ndio mwenye nguvu. But cha pili ni maneno. Words. Unajua maneno hayafi. Maneno hayajui eti mwanzo mwisho, hapana. Maneno hayafi. Kitu ambacho hakifi ni nini hicho sasa? Vitu viwili katika ulimwengu wa roho vina nguvu kweli. Cha kwanza ni Mungu, cha pili ni maneno. Geuza matarajio yako yaweke katika kiwango cha maneno. Hata Mungu baba yako alikuwa na matarajio. Alitaka nuru, alitaka nchi na mbingu, alitaka wanyama. Lakini ili ayapate alifanyaje? Biblia inasema na Mungu akasema, na Mungu akasema, na Mungu akasema, na Mungu akaona. Usipoongea unachotarajia kuhusu mradi wako, hautaumaliza. Usipoongea unachotarajia kuhusu ndoa yako, hautaifikisha. Usipoongea unachotarajia kuhusu hatima yako, unaweza ukakosa kuiona. Geuza matarajio yako yawe maneno. Waibrania 11 mstari wa 3. Waibrania 11 na mstari wa 3. Turn your expectation into words. Yule ambaye anatarajia uponyaji, nena uponyaji. Sema uponyaji. Na hiyo ndio itakayokusaidia kupata matarajio yako. La sivyo hautaiona. Waibrania 11 mstari wa 3, oneni Mungu wenu. Anasema kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ulimwengu uliumbwa kwa maneno. Mungu alibidi atoe kilicho moyoni mwake akiweke kinywani. Ninachotaka kuona katika huduma, nisipokisema hata wakunifuata hawatakuwepo, wala ambao watanifuata hawatakuwepo. Matarajio yako yasipofika mahala uyaweke kinywani, unatarajia nini kuhusu afya yako? Ongea. Sitarajii kufa hapa karibuni, sitarajii, nitaishi. So naongea, sifi na siwezi kufa, naongea, sio kujigamba, naongea matarajio yangu. Sitarajii kuwa omba omba, no, no, no. So nanena utoshelevu, nanena kabisa utoshelevu. Nilikuwa mchanga kabisa katika huu mji, nimeingia tu, I think ilikuwa wiki ya kwanza ya ibada zetu, watu 13. And then siku ya kwanza na ya pili, mtu mmoja akaja akaniambia, Pastor, unaonaje wa mama ambao tuko hapa tukija pamoja tuwe tunakuchangia at least upate shopping. Watu 13, unajua hilo neno kama hilo ni mpenyo mkubwa sana. Hilo ni neno ambalo mchungaji yote utachangamkia. Alikuwa na nia nzuri. Akaniambia, unaonaje tunaweza unda kikundi kama wamama tuwe tunapata hela tunachanga alafu tukufanyie shopping, unaruhusu? Nikafungua kinywa changu hapo kwa hapo. Nikamwambia, mama, mimi siwezi kuwa mchungaji wa michango. Wewe ukitaka kutoa, wewe toa tu sadaka. Huwezi kuniweka eti unanichangia shopping. Hapana, wewe toa tu sadaka. Siwezi kuwa mchungaji wa michango. Watu 13. Nilikuwa naongea matarajio yangu ya kwamba siwezi kuwa mjini na ninaishi kwa kutegemea anichangie mtu ndio nile. Hapana, nina uwezo wa kuamini Mungu anibariki. Namshukuru Mungu niliongea nikiwa na watu 13, kwa sababu ningeongea saa hii ungesema ya kwamba sasa najua kuna watu. No, no, no. Niliongea tukiwa hatuna. Nilikuwa naongea matarajio yangu ili Mungu anipe.
Nilikuwa naongea kila ambacho nakiamini. You see, matarajio ni kitu ambacho unakiamini. It's what you believe. Kila ambacho unaamini ya kwamba Mungu atanifanyia. Ili kitokee ni lazima uongee. Anasema ya kwamba Mungu tunafahamu aliumba ulimwengu kwa neno, aliongea. Mungu hakuumba ulimwengu na matrakta, hakuumba kwa fedha. Chenye Mungu alitaka alikisema. Unataka nini katika mwezi? Sema. Unataka nini katika mwaka? Sema. Unataka nini katika mme wako? Kiongee. Natarajia hiki kutoka kwake. Hiki ndio nakiombea, na mimi naamini Mungu wangu hataniangusha, atafanya. Angalia kitabu cha Hesabu. Hesabu 14 na mstari wa 28. Matarajio unayawezesha kupitia maneno. Nenda kwa huo mradi na uongeleshe. Nenda uongee ya kwamba nisikilize mradi. Siruhusu mwaka ujao 2018 nitoke kwa nyumba ya mtu tena. Ninakutamkia ifikapo wakati huo nitakuwa natoka hapa. Vyumba vyote vitakuwa vimeisha. Unaanzia pale. Hapo ndio mwanzo wa matarajio yako, ndio mbingu inafanya nayo kazi. Ione katika Hesabu sura ya 14 mstari wa 28. Anasema hivi, waambieni. Mungu anasema tuwaambie. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Kama hakusema kama mlivyoomba. Hizi kuna tofauti ya kuomba hapa. Hakusema kama kuna kitu kimoja uombe na kuna kitu kingine unene. Mungu hakusema kama niishivyo, kama mlivyoomba ndivyo nitakavyowafanyia. Alisema kama mlivyonena. Unasema nini baada ya kuomba? Unasema nini baada ya kutoa sadaka? Unasema nini baada ya kutoa zaka? Anasema kama mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. So Mungu hafanyi kulingana tu na uwepo wako kanisani. Mungu anafanya kulingana na unachosema. Na maneno yako yanadhihirisha ni hofu ama ni imani ambayo Mungu atakutendea. So ponya maneno yako and then utaponya matukio yako. Ponya yale ambayo unayasema baada. Wewe ni muombezi mzuri sana dada, sikatai. Unaomba vizuri sana saa 8, saa 9 huko kwa magoti. Lakini wewe ni msemaji mbaya. Unanena vibaya mno. Unachosema na unachoomba ni vitu viwili tofauti. Na ndio kinakutafuna, na ndio kinakuumiza. Jifunze uongee sambamba na unavyoomba. Anasema mlivyonena katika masikio yangu. Umenena, umeomba vizuri, Mungu akuponye, lakini unaongea vibaya kuhusu afya yako. Unaongea vibaya mno. Naona kama nitakufa. Naona kama hii itanitoa kama vile ilivyotoa baba. Now, na umeomba afya. Mungu anaangalia sio tu ulichoomba, anaangalia matarajio ulio nayo ambaye yanadhihirika kupitia kwa maneno unayasema. Nataka nimalize. Wafalme wa Pili. Acha kunena matukio, nena matarajio. Nitakuacha na hilo neno liingie katika masikio yako, ligonge kengele kuanzia leo. Acha kunena matukio yako. Sikatai kuyataja, sikatai kuyasema kidogo kidogo, lakini weka nguvu kubwa kunena matarajio yako. Nataka umwangalie huyu mama ndio utajua ninachosema. Huyu mama ni mama Mshunami ambaye Elisha alipita kwake akiwa hana mtoto. Na kwa njia fulani, msaidie huyo mtoto tafadhali. Elisha alipita kwake akiwa hana mtoto kabisa. Na ni baada ya miaka mingi ya utasa, Elisha akamuombea akapata mtoto. Huyu mtoto akiwa amefika miaka 7. Mtoto wa miaka 7 ni mtoto mkubwa. Na kwa wakati huo ndugu yangu, yule mtoto wa aina hiyo, kwa sababu anaongea, mnaweza piga naye story, yuko karibu, tena anakuwa ni mtoto wa baba. Na ndivyo ilivyokuwa. Huyu mtoto alikuwa anacheza na baba yake. Mtoto akasema mama, baba, baba, kakaanguka.
Baba alipoona rafiki yake wa karibu ameshafika pale, akaambia mfanyakazi, tafadhali mpelekee mama yake. So akapeleka kwa mama yake. Mama yake akamshika huyu mtoto akaona kuna kitu hapa. Biblia inasema mama akapeleka huyu mtoto kwa kitanda ambacho Elisha alikuwa analalia. Anafanya juhudi za kutaka kumuokoa mtoto wake. Inamaanisha huyu mama tayari alikuwa na matarajio kwamba mwanangu hatakufa. Alikuwa tayari amejenga picha ya kwamba haiwezekani nimtunze nabii wa Mungu alafu ninyang'anywe muujiza. Nataka ujue kwamba kuna wakati ambao adui anataka kukunyang'anya ushuhuda. Kuna wakati ambapo katika vita vya kiroho adui anataka kunyang'anya ushuhuda wako. Alikuwa amekuja kumnyang'anya huyu mama ushuhuda, lakini huyu mama alisema no, mwanangu hawezi kufa. Akamweka kwenye kitanda cha Elisha, lakini kwenda kushika akapata mtoto amekufa. Mama akasema hamna, hata afe haiwezekani. Biblia inasema mama akaenda kwa mfanyakazi akamwambia niandalie punda haraka haraka. Hata mume wake hakujua kwamba huyo mtoto amekufa, unajua. Kwa sababu mume wake alimuuliza unahitaji punda ya kwenda wapi? Akamwambia salama rohoni, usiwe na wasiwasi. Mama hakutaka kutaja neno kufa. Hakutaka. You see, kuna wakati ambapo unatakana ujue kuna vita ambavyo vinakukujia, unaweza kuwa umevipoteza katika ulimwengu wa kawaida, lakini usiruhusu kuvipoteza katika ulimwengu wa roho. Yule mama alikuwa amepoteza vita katika macho ya nje, lakini macho ya ndani anasema sivipotezi hivi. So mume wake anamuuliza mama, unaenda wapi? Leo sio wakati wa kutoa sadaka. Mbona unataka kukimbia kwenda kwa nabii? Mama hakumwambia kijana amekufa, alimwambia usijali, salama rohoni, tulia mzee. Kuna kitu napambana nacho hapa, nikitaja tu, nikisema tu mtoto amekufa, hii roho nimeisindikiza mimi mwenyewe. Hapana, usijali. So mama akaondoka mbio. Kufika mbali kidogo, Elisha akaanza kuhangaika. Elisha akasema, mume wako jambo? Mama hataki kutaja kitu chochote mbele ya watu, kwa sababu alijua akiongea Gehazi akiwa atakuwa amepeana ushahidi na shetani atapata nafasi. So kwa sababu Gehazi yupo, mume wako jambo, salama. Mtoto wa jambo, salama. Nyumbani mko sawa sawa, salama. Elisha akasema chunguzeni bwana, kwa hiyo punda kuna tatizo. So Gehazi akamkujia akamwambia mama, naona ukikimbia huko sawa. Akamwambia salama. Hataki kuongea. Hataki kuongea. Wanatumia hili andiko kutoa ushauri kwa wale ambao wanaingia katika ndoa. Inatakana ujichunge, na sio tu kwa wenye wanaingia katika ndoa, hata ukiwa kwenye changamoto. Inatakana usije ukawa mtu ambaye unashiriki tu matatizo yako kwa mtu yoyote. Angalia ushirikishe nani. Hapa kuna Gehazi ambaye atamhurumia, na hapa kuna Elisha ambaye atamsaidia. You see, kuna watu unaweza shirikisha matatizo yako atakuhurumia tu, lakini kuna watu utamshirikisha matatizo yako hakusaidie. Ni wewe wa kukagua. Huyu mama alikagua akajua mume wangu hatanisaidia, atanihurumia tu. Gehazi hatanisaidia, atanihurumia tu. So akafunga kinywa. Lakini alipofika kwa nyumba ya Elisha akachukua mtoto kwanza, akaenda akamshika paja, akathubutu, akachukua mtoto akamwagia chini, akamwambia mimi sikukuomba mtoto, na mtoto uliyenipa ndio huyu. Hakutaka kutaja neno amekufa. Soma Biblia. Huyo mama hata mbele ya Elisha hakuwahi sema mtoto amekufa, alimwambia tu mtoto uliyenipa ndio huyu. Hey, Elisha kumuona mtu akiwa amekufa, you know, hana afya. So alipomrusha chini kichwa alisikia kungubu, akajua huyu ameenda. Elisha, wewe uko sahihi ukitaka kusema amekufa ama amepona, lakini mimi ninachojua ni kwamba unanipa mtoto mwingine. Chenye mama alikuwa anaambia Elisha ni kwamba itabidi unipe mtoto mwingine. Huyu mwenye amekufa rudisha penye ulichukua, uenda akuwa wa kwangu. Nipe mwingine. So Elisha alijipata kwa kibarua kigumu. Ilibidi Elisha afanye karakacha ambazo hajawahi fanya tangu awe mchungaji. Biblia inasema alimlaza huyo mtoto chini akamlalia juu. Pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, lakini miguu sio kwa miguu. Kwa sababu hawalingani, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake ni kwamba fika mahali ambapo unaweza fika. Haleluya. Using'ang'anie kufika mahali ufiki. Alijua pua litaingiana, macho yataingiana, mdomo utaingiana, miguu itaenea, ni sawa, miguu pagi huko nyuma. Hivi vitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba tafuta pa kuingilia.
Unapokuwa na shida, acha kung'ang'ana na mahali huwezi ingilia, tafuta pa kuingilia. Mtoto wa miaka 7, mzee wa miaka 60 na kitu 80. So amemlaza chini. Elisha akatafuta niingilie wapi? Miguu haitatoshana, mikono haitatoshana, lakini pua litatoshana. Pua na macho, tafuta pa kuingilia. Siangalie shida na ukaiona ni mlima mkubwa ukasema siwezi. No, ikague, tafuta pa kuingilia. Na angalia pa kuingilia hapa. Utakapopapata ingilia hapo, usijali huku kwingine ambapo uingii. Elia akaweka mpua. Biblia inasema akapumua ndani. Hu. Kapumua tena. Hu. Unajua nini? Kwa sababu ya matarajio ya huyu mama, roho ya huyu mtoto ilikataa kuingia mbinguni. Ilikuwa inaning'inia. Inaning'inia tu. Inataka atamke, isafiri, ama kitu kitendeke ishuke. Ukiwa na matarajio, haijalishi adui amechukua nini kwako, hakiwezi kikapotea. Liwe na lisiwe, furaha ya ndoa yako itarudi tu. Roho ya huyu mtoto ilikataa kwenda, ilikuwa angani, niende nisiende. Mama anasema subiri kidogo, usiende, subiri, lazima lieleweke hapa. Mwisho wa siku ni kwamba mama alirudi na mtoto wake akiwa hai. Ninakutabiria katika ibada hii, mwaka huu utarudi na ushuhuda wako katika jina la Yesu. Kila ambacho walidhani kimekufa kwako, unarudi nacho nyumbani kikiwa hai katika jina la Yesu. Hiyo furaha, hiyo amani ambayo adui ameua kwako, ninairejesha leo hii katika jina la Yesu. Lakini ilipatikanaje? Huyu mama neno moja alilitunza, salama rohoni mwangu. Hakuwahi taja mtoto wangu amekufa. Salama rohoni mwangu. Mama, sijui unasema nini. Baba, sijui unasema nini. Jinsi ya kuwezesha matarajio yako, jifunze kuyatolea sadaka. Learn to give. Jifunze kuyatolea sadaka. Nitakueleza. Ukijua ya kwamba una matarajio, una kitu ambacho unatarajia Bwana akutolee, akutendee, then kitolee sadaka. Njia ya kuwezesha matarajio yako, kitolee sadaka. Na nitakuonyesha katika Biblia. Kutoa sadaka ni swala ambalo limeingiliwa na nguvu na vitu vingi, ujanja na ukorofi. So limefanya tusipochunga hiyo kanuni itaondoka kwetu. Lakini nisikilize, kutoa sadaka kwa ajili ya kitu fulani unachotegemea Mungu akufanyie sio ushauri, ni kanuni. Nataka nirudie, kutoa sadaka kwa ajili ya kila ambacho unategemea Bwana akufanyie sio ushauri, bali ni kanuni. It's an instruction. It's a principle. Ukianguka katika kanuni, basi umeanguka katika mavuno. Kanuni ndio inakufanya uwe na mamlaka. Kwa Kiingereza, only a principle makes you a principality. Hauwezi ukawa na mamlaka kiroho pasipo kufuata kanuni. Now, ndio hii kanuni yenyewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Hiyo kanuni inatoka hapo. Ilianza mapema tu kabla hata hii unayodhani, hii uchafu unaouona katika mwili wa Kristo, hii kanuni ilikuwepo. Kama ni utapeli ulianzia huko. Ione hapa, sio mimi niliyosema. Kama uko pale sema amen. Kama unaiona sema amen. Kuna kitu nataka nikutolee hapa. Anasema muda inji idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskasi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nataka tuchukue ile ya kwanza. Muda inji idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Na Mungu anajali sana maneno yake. Hakusema majira ya kuvuna na kupanda tena. Anasema ni hivi, unataka mavuno, unataka kuvuna chochote, afya, mpenyo, mafanikio, unataka kuvuna kitu chochote, lazima itangulie majira kwanza ya kupanda. Anasema muda inji idumupo, majira ya kupanda na kuvuna. Huwezi vunja hii. Maana yake ni kwamba mradi bado unaona jua, unaona ndege angani wakipuruka, unaona upepo, unaona hivi vitu unavyoviona duniani. Majira yangu ya kupanda na kuvuna haviwezi vikakata. Maana yake ni kwamba kila chochote ambacho nataka kukivuna lazima nikipandie. Nisipopanda siwezi ongea kuhusu kuvuna. Nao nisikilize, najua mwezi bado mchanga, usije ukanielewa vibaya kwamba wachungaji wanakuwa hivyo mwezi ukiwa mwanzo hivi. No, hata ingekuwa katikati ningekuhubiria tu. Ni hivi, hii ni kanuni ya kiroho. Hii sio kwamba ni kanuni ya kichungaji. Ni kanuni ya kiroho ya kwamba unataka mavuno lazima yatanguliwe na mbegu. Nataka Mungu unitendee kuhusu mradi wangu. Sadaka yangu ndio hii ambayo itaniwezesha kuvuna kila ambacho nakiona moyoni. That's why mchungaji yeyote ambaye yuko hapa, huduma haianzi kwa kuhubiri, huduma inaanza kwa kupanda. Biashara haianzi kwa mtaji unavyofikiria. Biashara inaanza kwa kuipandia. Lazima utafute mahali pa kupanda mbegu unachotarajia, ndio unapoanzia. Nao kama una matarajio na mkono wako ni bahili, hauwezi ukatoa. Nisikilize, unaua matarajio yako. Ndio hiyo kanuni. Muda nchi inavyodumu, majira yako ya kupanda yanatangulia, and then na kuvuna inafuata. So kuna vitu ambavyo mwenyewe umeviua mama. Unatamani amani katika ndoa, panda. Itolee ndoa yako sadaka. Ukiona kama mimi siko sahihi, tafuta mahala, nisikuzuie, tafuta mahala, itolee sadaka. Mungu, naamini wokovu wa mume wangu na ninatoa hii sadaka kwa ajili ya wokovu wa mume wangu. Naomba nafsi yake isiangamie. That's why unaona Abraham ili akaweze kupata matarajio yake alikuwa anatafuta mtoto. Biblia inasema alimtolea Lawi sadaka akiwa bado yuko viunoni, wacha hata tumboni, viunoni. Abraham akatoa sadaka ya kwamba Mungu, ninajua kwamba utanipa mtoto, sadaka ndio hii. Hana alifika mahali ameshatoa dhabihu, hana cha kutoa, akaja na sadaka akasema, Baba, sasa nataka tuunde deal. Mimi najua unatafuta nabii na mimi natafuta mtoto kijana. Sasa tuunde deal. Nipe mtoto wa kiume. Mimi at least nifurahie mtoto ya kwamba mimi ni mama wa mtoto, nisife tasa. Na mimi nitakurudishia huyo mtoto na wewe uwe na nabii. Mimi na wewe tufurahi. Ilikuwa kwa madhabahu ya sadaka. So Mungu akasema, hii mbona ni mkataba mzuri huu? Hii ni deal nzuri. Mimi at least nitakuwa na nabii na huyo nabii atakuwa kijana wa Hana. So mimi wote tutafurahia. Mimi nifurahi na yeye afurahi. Mwezi huo huo, kwa sababu hiyo sadaka, matarajio ya Hana yakawa yametimia. Sadaka ni maombi ambayo yanaombwa hapa chini chini. Sadaka yako inakuombea hata baada ya wewe kuomba. Yaani baada ya wewe kufunga na kuomba, sadaka yako inaendelea na itapambana mpaka ihakikisha kwamba umeleta. Sadaka ina sauti, nisikilize. Sadaka yako ina sauti. Sauti ya sadaka ni sauti ya thawabu. It's a voice of reward. Ya kwamba lazima tumthawabu huyu. Sadaka yako ikitolewa kwa moyo wa imani unaotarajia, hiyo sadaka ina sauti. Na sauti yake ni sauti ya kwamba ni lazima tumthawabu. Ndio sababu nisikilize, ukiangalia Kaini na Abel, hawa jamaa walipofika mahali pa kutoa sadaka, Abel anatoa sadaka kwa matarajio yake, sadaka inayotoka moyoni mwake. Hata baada ya kufa vitu viwili vililia. Cha kwanza kilicholia ilikuwa ni damu yake, na cha pili kilicholia ilikuwa ni sadaka yake. Mungu aliona sadaka ya Abel akaitafakari, akaamua kuja kuibariki. Ilikuwa inanena mbinguni ya kwamba Baba, utaacha mpaka uzao wake uangamie tu hivyo, utaiacha hii damu iende hivyo. Hapa chini damu yake ilikuwa inalia kwa ajili ya kulipisha kizazi. Huko juu sadaka yake ilikuwa inaita thawabu. So kama unataka kutoa haya maono ulionayo, nisikilize ndugu yangu, maamuzi ni ya kwako. Unataka kuwezesha matarajio yako yashuke kwa upesi, sadaka. Get Tesi anasema inji inavyodumu, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautakoma. Na kuombea upokee neema ya utoaji katika jina la Yesu. Na kuombea upate neema ya kujitoa na kutoa katika jina la Yesu. Kuna watu ambao una ndoto nzuri, hii nyumba unayopambana nayo tofali kwa tofali na haisongi, pambana mkopo kwa mkopo haisongi. Fanya kitu kimoja, chukua picha yake, itazame, mwambie Mungu hii haitakwama, itafutie sadaka. Tulikuwa tunajenga kanisa hili, hatujaanza kujenga na wala hatuna mjengo. Lakini nilichofanya cha kwanza, nilitengeneza kadi ambayo niliweka picha ya kanisa ambalo tunatarajia. Nikaweka paka na rangi hii unaiona vile unavyoliona hivi, nikaitengeneza, nikapatia washirika, nikawaambia sikilizeni, mtakapokuja Kirumba msipopata hii picha msiamini. Lakini ili niitoe ndoto yangu, nakumbuka nikaenda mkutano Kisumu. Nilipokuwa Kisumu akasimama huyu mtumishi wa Mungu Pastor Lai. So akiwa amesimama pale mbele, nikatoa hii picha nikaishika mkononi, nikaiombea kwamba Baba, naomba ukaweze kuniwezesha ili nijenge hili kanisa kama lilivyo na bila jasho. So Lai akaitisha sadaka. Nakumbuka aliitisha sadaka ya shilingi 10,000 ya Kenya ambayo ilikuwa ni 200,000. Na hiyo ndio hela ambayo ilikuwa imekuja ya kwanza, mtu ameitoa ya kwanza katika ujenzi. So nikagundua kwamba ninaweza kuitoa ili nikaweze kuvuta ya matarajio. So nikaongea na mke wangu, tukatoa hiyo hela ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa na baadhi ya washirika hapa. And then nikasimama na hiyo picha nimeishika mkononi huku. Aliposonga kwangu nikamwambia, saa natarajia Mungu anifanyie hili. Alipofika kwangu akaniambia, naona Mwanza, naona Tanzania ikikufungukia. Akaniwekea mkono, nikatoa hiyo sadaka. Na kwa sababu ya sadaka, naamini neema ikashuka, upako ukashuka. You see, upako wa Mungu hauangukii hewa. Upako wa Mungu unatakikana kwa Kiingereza uwe channeled, uongozwe, uelekezwe. Mojawapo ya vitu ambavyo vitaelekeza upako wa Mungu na neema ya Mungu kwako ni sadaka. Huu mradi ambao unahangaika nao kaka, unauma meno, unajikaza, unapambana, kwa nini usiwaandalie sadaka? Na utafute madhabahu ambayo unaamini ya kwamba yana mbingu iliyo wazi. Nenda uutolee ya kwamba Baba, natoa hii sadaka, hii ndoto haitakufa. Kuna wengi ambao mko hapa ndoto zenu zimekufia moyoni. Ndoto yako imekufia moyoni. Ndoto ya huduma yako imekufia moyoni kwa sababu umebadilisha kanuni ya Mungu. Unataka uvune kabla hujapanda. Anasema inji inavyodumu, siku ya kupanda na siku ya kuvuna haitakoma. Ukiikomesha wewe, basi umekomesha maono yako. Na kutabiria maono yako hayatakoma katika jina la Yesu. Maono yako hayataangamia katika jina la Yesu. Namba 3, jinsi ya kuwezesha maono yako, shukrani. Give thanks. Njia ya kuwezesha maono yako, toa shukrani. Kila ambacho unakitarajia Mungu akufanyie. Namba 1, zungumza. Namba 2, kitolee sadaka. Namba 3, hata kabla hajakijatimia kishukuru. Toa shukrani. Nisikilize kulingana na maandiko. Kitabu cha Zaburi sura ya 100 na mstari wa 4. Zaburi 100 na mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe kitu, na nimekupatia watu wawili wote wanakaa mlangoni. Na nikuonyeshe nini kinakutoa mlangoni kikuingiza ndani. Angalia hapa. Anasema ingieni malangoni mwake, sio malangoni pake. Kuna tofauti ya malango pake na malangoni mwake. Malangoni mwake ni ndani, malangoni pake ni nje. Unaweza kuwa na maono lakini upo malangoni. Unaona unakaribia. Watu wanakuja hawaji. Watu wanakuja hawaji. Watu wanafika hawaingii. Unaweza kuwa katika malango ya mafanikio. Unaona kama mpenyo unataka kutendeka, hautendeki. Mpenyo unataka kutendeka, hautendeki. Lakini Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. So kinachotuingiza Katika malango ya uponyaji tunaotegemea, kinachotuingiza katika malango ya mafanikio tunayotegemea, kinachotuingiza katika malango ya amani tunayotegemea ni shukrani. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. So ticket ya kukuingiza katika malango ya chochote ambacho unategemea Bwana akufanyie ni shukrani. Huwezi ingia kwa manunguniko mama, huwezi ingia kwa maelezo. No, jenga moyo wa shukrani ukuingize ndani. Wengi tuko malangoni tumesimama, foleni ni kubwa. Kuna watu ambao wanafanana mafanikio na sio mafanikio. Kuna watu ambao wanafanana ajira na hawana ajira. Kuna watu ambao wanafanana uponyaji na hawana uponyaji. Wapo malangoni. Biblia inasema kama unataka kutoka hapo kwenye malango uingie ndani, badilisha mwenendo, ingia kwa shukrani. Shukrani ya inayotangulia kila ambacho unategemea Bwana akutendee. Nataka nikupe mfano hapa. Nitakupa mifano miwili mitatu. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 41. Yohana 11 na mstari wa 41. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kuwezesha matarajio yako. Hii ni habari ya Lazaro amekufa. Unajua Yesu alikuwa rafiki wa hiyo familia, rafiki wa Maria na Martha pamoja na Lazaro. Ni marafiki kweli. Kumbuka yule mama anaitwa Maria ndiye aliyevunja chupa ya upako akaumwaga kwa miguu ya Kristo. Na alikuwa ameitunza kwa miaka kama ndio fedha zake za uzeeni. So wakati alimpata Yesu akamwaga kwa miguu yake, urafiki ukaanzia pale. Kila saa Yesu alikuwa akipita, anapita kwenye mji huu. Walikuwa na urafiki. Sasa imefika mahala wamekuja kumwambia kwamba mkuu, rafiki yako anaumwa. Hakwenda kwa sababu ya ubize. Baadaye wakaja wakamwambia, rafiki yako yule ambaye tulikwambia anaumwa amekufa, ameshafariki. And then siku ya kwanza, siku ya pili Yesu alikuwa busy, hakwenda. Siku ya nne ndiye anaelekea kwenda. Kifika pale hakukaribishwa. Hivi unajua alifika pale hata Martha aliongea naye kule nje na akamwacha, kukuonyesha kwamba mahusiano yalikuwa yameharibika. Martha aliongea na Yesu kule nje na akamwacha. Akamwambia, mkuu, ungekuwa hapa kakangu angefariki. Akaenda ndani akasema, acha niende niambie dada ndiye akuja akupokee, lakini mimi haya mahusiano yenu yamenishinda. Martha, kwenye Biblia ipo. So Yesu alipofika pale akawauliza, mmemweka wapi? Moyoni mwake alikuwa anatarajia ya kwamba sitatoka hapa bila kurudisha Lazaro. Moyoni mwake ana picha ya kwamba sikiliza, ni lazima Lazaro atafufuka. Ukiangalia kitendo ambacho Yesu alitenda hapa, alitenda haya yote matatu ninayokuambia. Kwa sababu cha kwanza Biblia inasema aliwaambia ondoeni jiwe. Alipofika pale akasema Lazaro njoo, alitamka. Lakini angalia alichokifanya katika 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Aliongea, anaongea kila ambacho anatarajia kwamba hey, mmemzika wapi? Nendeni muondoe jiwe. Mimi niliuliza kwa nini Yesu alisema ondoe jiwe? Unajua pale alikuwa anataka kufanya muujiza, ilikuwa ni makaburini. Wayahudi wao waziki mtu kwenye shamba lao, wanazika makaburini. So Yesu alibidi watoe jiwe kwa sababu asipofanya hivyo akiita tu, sio kwamba huyu ndio Lazaro peke yake, kuna Lazaro wengi ambao walikuwa wamekufa pale. So angesema tu Lazaro fufuka, kaonana na vituko pale, wengine wameshukia kule, wengine kule ambao hawana haja ya kuishi, takana wakae kule. So alisema nendeni mtoe jiwe ili nijue ni Lazaro yupi. Kwa sababu pale kwenye msiba kulikuwa na Wafarisayo, kulikuwa na nani wengine, vijana wao ambao walikuwa majambazi. Lazaro amekufa, Yesu akasema acha walale, acha walale. Nataka Lazaro mnayemsema, mmemzika wapi? Akasema tumemzika pale karibu na kisiko. Ili nisifanye kosa, ondoeni jiwe. Unajua Yesu anafanya nini hapo? Anatengeneza matarajio. Hawa watu wamepoteza kaka yao siku nne, wakiambiwa watoe jiwe wanasema huyu jamaa kweli ana maana. Kwa sababu mara ya kwanza Biblia inasema Yesu akalia. Alipolia hao wakajua haikwisha. Tumemaliza, msiba ndio huo umeenda. Kwa hivyo kaka hatuna kitu.
Lakini Yesu akajua hapana, wacha nibadilishe picha yao. Akasema samahani, mmemzika wapi? Akasema kwa nini? Sema no, mimi niliwaambia kwamba mkiniamini mtaona utukufu wa Bwana. Picha ikabadilika. You see, kila mtu ambaye nimeona Mungu akitendea muujiza anabadilisha picha yake. Hata kama ni kwa dakika 10. Kaambia, niliwaambia mkiniamini mtaona utukufu wa Bwana. Nataka muone sasa. Kwa ndugu mwenye amekufa siku 4, sawa. Aliposonga mara ya pili akasema ondoeni jiwe. Jamaa moyo ukakuja juu. Kama anataka kuona jeneza tulilonunua abadilishe lingine ama ni vipi? So Yesu akaona picha hii bado. Ndio sababu unaona vitu anavyovifanya katika ile andiko, kila kitu kinasogea. Mara ya kwanza alisema wamuonyeshe kaburi, akaangalia mioyo yao, bado picha haijaamka. Akasema watoe jiwe, bado picha haijakaa sawa. Maybe wanataka kutubadilishia jeneza. Akasonga. Akasema Baba, asante kwa sababu unanisikia kila siku. Hao wakanyamaza kimya, wakasema tuliwaambia mizimu ndio hii leo mtaiona. Asante kwa sababu unanisikia kila siku. Akawaangalia, akaona picha imeanza kusonga karibu. Mioyo inadunda. Atafanya nini? Akasonga. Akasema Lazaro, njoo. Lazaro akija akuja anatembea. Lazaro alikuja anafanya hivi. Kwa sababu Biblia inasema aliyekuwa amekufa alikuja amefungwa miguu. Huwezi kuwa amefungwa miguu na utembee. So alikuja anaenda hivi. Utanishangaa, mtu yako hapa atashangaa, pastor inakuwaje? Kaburi la Wayahudi walichimbu hivi, walikuwa wanalichimba hivi. Kaburi lao linachimbo hivi. Hata kama limeenda hivi, so mwenye amekufa wamemweka kule, alisikia Lazaro, Njoo huku nje. Sawa, nakuja. Ndio huyu, waliokuwa msibani ndio hao. Mbio. Biblia inasema mfungueni, wacheni aende zake. Sijui jinsi ulivyokuja katika ibada hii. Unaweza kuwa ulikuja hivi kama Lazaro. Hivi ndio Lazaro alikuja. Lakini naamuru unafunguliwa na unarudi upya katika jina la Yesu. Na chenye Yesu anafanya hapa kupitia shukrani ni kuimarisha matarajio yake. Anaimarisha matarajio aliyo nayo. So baada ya kushukuru, hawa jamaa walitegemea kitu tofauti. Wingu lako linabadilika wakati unashukuru. Shukrani inaondoa wingu la huzuni, inaondoa wingu la hofu, inaondoa wingu la failure, inakuletea wingu la mafanikio. Ndio sababu shukrani ni bomba ambalo litasafirisha unachotarajia. Nitakupa andiko lingine litakusaidia. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26. Matarajio. Matarajio. Matendo ya Mitume 16 25 hadi 26. Na kuonyesha jinsi ya kutoa matarajio ulionayo moyoni yakaweze kudhihirika mkononi mwako. Number 1, ongea. Namba 2, yatolee sadaka. Namba 3, shukuru. Usingoje yatimie, shukuru tu. Angalia ile andiko Matendo ya Mitume 16 25 hadi 26, tufunge. 25 hadi 26. Anasema lakini panapo usiku wa manane, inaongea kuhusu Paulo na Sila. Paulo na Sila wamekamatwa. Ndio sababu nataka nikuhubirie unisikie. Kwa nini Biblia inaanza na usiku wa manane? Paulo na Sila walikamatwa mita ya saa 10. Wakati bado mawakili wapo ofisini, wanaweza kuwatetea, kwa sababu Paulo alikuwa wakili. Wakati ambapo benki bado zimefunguliwa. Hiyo ndio wakati waliwakamata mida ya saa 10. Sasa jamaa wakapelekwa ndani, wakawaweka ndani moja kwa moja. Paulo anangoja dhamana. Inaitwa dhamana. Wanangoja, haipo. Kuangalia saa 1. Akasema wengine walioenda biashara watarudi, wanaweza kuvuta hii hela watutoe. Saa 2. Saa 3. Wengi tulia hapa, ikifika saa 3 umekula chakula cha jioni unaelekea kulala. Saa 4 Paulo akaangalia Sila akamwambia ni kubaya ndugu. Hapa kimeumana. Sioni kama tutatoka. Sila ndiye alikuwa anaongea, Paulo akamwambia tutatoka tu. Saa 5. Maana ya usiku wa manane ni wakati ambapo watu wengi wamekata tamaa. Usiku wa manane ni utabidi usalimu amri. Matatizo yake yakifika usiku wa manane ni wakati ambapo hauna tumaini tena. Lakini ndani ya mioyo yao Paulo na Sila Walijua kwamba hatuwezi lala hapo. Liwe na lisiwe tutatoka. So Biblia inasema panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Paulo alianza kuomba saa 6. Akamwambia Silas, sijawahi lala gerezani na silali. Tunatoka. Matarajio niliyo nayo ni kwamba tunatoka. Lakini jinsi ya kuwafanya haya matarajio yaje kwetu tufanyeje? Sila ndiye aliyesema tuombe. Paulo akaomba. Paulo akamwambia Sila, Sila, hiyo silaha kwa hii haitatenda. Tusifu. Tuanze kumshukuru Bwana. So Silas wakaanza kumshukuru Mungu na kuuliza swali, mama au dada au baba, kijana ulio hapa, katika hali hii unafikiri walikuwa wanashukuru nini? Wewe unafikiri hapa walikuwa wanashukuru wakisema nini? Wamepigwa, wako ndani na ni usiku wa manane. Wewe ambaye uko hapo unasema ya kwamba nimshukuru Mungu kwa lipi hajawahi nitendea chochote, hapa alikuwa ametenda nini? Katika hii hali hawa bwana hawamshukuru Mungu kwa kila ambacho amewafanyia. Wanamshukuru Mungu kwa kila ambacho wanatarajia. Shukrani yao sio kwa ajili ya kila ambacho Mungu amewafanyia. Shukrani yao ni kwa ajili ya kila ambacho wanatarajia Mungu afanye. So wakaanza kusifu na kumshukuru Bwana. Asante Yesu, tumeteseka tukishiriki katika mateso yako, na tunajua kila ambacho kimefanyika kwetu ni kama vile kilivyofanyika kwako, na Mungu aliyekuinua kutoka kwa hali yako anatuinua saa hii. Angalia matokeo yake. Biblia inasema na wafungwa wengine waliokuwa ndani wakawasikiliza. Hao wafungwa wengine wana matarajio pia. Usije ukawa Mkristo ambaye ni shabiki tu, unaangalia watu. Wafungwa wengine wamo ndani wana matarajio kwamba mimi nitatoka kesho. Huyu mwingine anasema mimi nitatoka kesho kutwa, lakini Biblia inasema wanawasikiliza. Ushawahi fika mahali unaimba umshukuru Mungu na mtu mwingine anakufanyia hivi, anacheza wimbo unaoimba, badala aungane na wewe, jamaa walikuwa wanafanya hivi. Ndio sababu Mungu alipofungua gereza, unajua hakuwatoa. Hakuna hata mfungwa hata mmoja ambaye alitoka nao. Wao wawili ndio walitoka, hao wengine wenye walikuwa wanawasikiliza alisema endeleeni kuwa shabiki mle ndani. Malaika naye alikuwa anawaambia na nyinyi mtaona, mtaona, mtaona. Kwa sababu Biblia inasema wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, lakini angalia kilichotendeka. Ghafla, you see, kila ambacho walikuwa nacho moyoni, ghafla, kwa kufumba na kufumbua, ghafla Biblia inasema pakawa tetemeko. Hilo tetemeko sio kwamba inji kisayansi ilikuwa miamba inagongana. Katika ndiyo ni kweli miamba iligongana kwa sababu Mungu ni mwamba, Rock of Ages. Mwamba wa juu ulikuwa unagongana na mwamba wa chini. Mungu mwenyewe alishuka kwa sababu amepokea shukrani yao. Alipoweka mguu chini, miamba ya chini ikaanza kutetemeka. Biblia inasema hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka. Hii milango inafunguka saa ngapi? Saa 6 usiku. Usiku wa manane. Haijawahi tokea. Wala walio nafungua wameenda kulala, lakini kwa sababu hawa jamaa wanamshukuru Mungu kwa kile wanachotegemea, Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa na wakaondoka. Kwa shukrani yao matarajio yao yakatoka. Una uwezo wa kuvuta matarajio yako. Anza kumshukuru Mungu kwa huduma ambaye alikupa na matendo yake ambaye atakufanyia saa hii kama hakuna mtu. Anza kumshukuru Mungu kwa biashara yako, picha ulio nayo moyoni saa hii kabla hata hujaifikia. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, kila ambacho unataka kuona ndani yao saa hii kabla hujakifikia. Nataka nikupe mfano wa mwisho tufunge. Angalia kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 38 hadi 41. Tunafungia hapa. Marko sura ya 6 38 hadi 41. Unataka matarajio yako yakaweze kuwezeshwa kutoka. 1, ongea. 2, yatolee sadaka. 3, mshukuru Bwana. Ione hapa. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Huyu ni Yesu. Amevamiwa na watu 7,000. Tena Biblia inasema ya kwamba hao watu 7,000 unaowaona ni wanaume.
Kwa Kiingereza anasema 7,000 men. Tena alipoongea kwa Kiingereza anasema let the men sit down. Katika Afrika ukiwa na wanaume 7,000, wanawake lazima wawe 14,000. Watoto lazima wawe 21,000. Kwa sababu hakuna Mwafrika ambaye ni rahisi awe na mtoto mmoja, wanne, watano, wengine sita. Saa nyingine hata timu inaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Afrika. So wamekuja mkutano. So aliposema wacheni wanaume wakae, wamama wapo, sio mchezo. Hakusema wacheni wamama wakae. Inamaanisha wamama ni karibu 14,000. And then watoto usiseme. Na jamaa ana mikate mingapi? Ana vipande vitano vya mkate na vipande viwili vya samaki. Katika upungufu wake kuna kitu anatarajia ya kwamba leo lazima mbingu itawalisha. Kuna kitu anacho moyoni. Kuna picha aliyo nayo ya kwamba Baba, uliwalisha jangwani na hujazeeka, utawalisha tena. Hebu ingia kwa jiko ya mbingu, nataka unisaidie kulisha hawa watu. Now, ili akaweze kuleta matarajio yake, angalia kilichotokea. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Mikate mitano, samaki wawili, wanaume 7,000. Usiongeze wanawake na watoto. 7,000 na una vipande vitano. Hii sio ile ambayo utaomba ruhusa ya kwamba naenda chooni na upotelee huko huko. Lakini Yesu akasema, sikia, wakati ambapo mahitaji yako ni makubwa kuliko ulicho nacho mkononi, unachohitaji sasa una draw kutoka kwa picha iliyo moyoni. Nataka nirudie, haukunisikia. Wakati ambapo mahitaji yaliyo nje ni mengi kuliko ulicho nacho mkononi, kuna hazina ambayo unahitaji udraw, utoe. Hiyo hazina ni hazina ya matarajio yako. Ndio unaweza kutoa hapo ili ukaweze kutosheleza hitaji lililopo. Ndio kanuni Yesu anatufundisha hapo. Wakati ambapo anahitaji na kulisha watu 7,000 na chakula alicho nacho ni kidogo, ili awalishe ilibidi aende avune kutoka kwa picha aliyonayo. Neno la Mungu linasema, akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema mitano na samaki wawili. Endelea. Haleluya. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Kaambia waambie wakae, ambia wanaume wakae, wasiondoke hata mmoja. Unaona hapa Yesu haongei na kila ambacho kimo mkononi, anaongea na kila ambacho kimo moyoni. Anajua la kwamba itatimia. Kaambia waambie wakae, mmoja hadi mwingine. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Haya jamani, watu wa ajabu. Wanaona kabisa ana mikate miwili na samaki wawili. Hata okay, tusiwalaumu walio nyuma. Hawa mbele hawaoni kikapu, hawaoni jiko, hawaoni duka kwa sababu wako jangwani. Lakini wanaambia wakae, jamaa wanakaa. Hata yeye naye anawaandalia matarajio. You see, anawatoa kwa hali ya sintofahamu. Usiwahi ombea mtu ambaye haujaweka picha ndani yake aone unachoona. Unapoenda kuombea mgonjwa na unang'ang'ana tu na unakuwekea mkono katika jina la Yesu, pona, toka, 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 hata toka. Cha kwanza mwekee picha aone unachoona. Unaona Yesu anachofanya hapa ili atoe muujiza. Aliwaambia wapange masafu safu 100, wale ambao unaona ni matata matata waweke wachache 50, wale ambao unaona ni watulivu waweke 100. Jamaa akasema kuna msosi hapa. Unaona wanabadili picha, wanajenga picha. Biblia inasema waambie sasa wakae chini kwa majani mabichi, usiwaache wakae kwenye vumbi. Jamaa walipokaa kwenye majani mabichi wakajua hapa kuna salad. Hapa hii sio chakula ya kawaida, hiki ni chakula kizuri. Wakajenga picha. Anawashirikisha picha walionayo. Hauwezi ukasema ya kwamba unaombea mtu fulani atapata muujiza kabla hujamshirikisha picha ulionayo. Yesu alikuwa anawashirikisha picha alionayo. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50, 41. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni. Ukitaka akatazama moyoni mwake. Nina nini? Usitazame mfukoni, usitazame watu wakati una upungufu, usitazame watu. Akatazama mbinguni. Sikatai kutazama watu, inaruhusiwa, lakini baada ya kutazama juu. Biblia inasema Akatazama mbinguni, akashukuru. Manake anasafirisha picha ya rohoni ije mkononi. Akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Asemi ya kwamba waandike majina, awagawie. Achana na huyu Mswahili alienda mbali zaidi. Awagawie, awagawie. Kwa njia nyingine, unajua kwa Kiswahili ni akaandika meza, yani akaandaa meza. So maana yake aliwapatia wanafunzi wake wawaandalie. So jamaa wanamega tu wakiweka. Kila wanapomega haishi. Kwa sababu gani? Shukrani ilishusha yale matarajio ya Kristo, yakaja yakawa ukweli, yakadhihirika. Biblia inasema akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Ukiendelea kusoma Biblia inasema wakala na vikabaki vikapu 12 ambavyo vimebaki. Watu wa Mungu, ili neno la Mungu ndio mfano wako. Una kitu unacho moyoni, lakini hizi ndio kanuni za Mungu. Una ndoto ambayo unaiota, lakini ongea kwanza, itolee sadaka. Acha kunungunika ya kwamba oh, nimechelewa. Itolee shukrani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ndoto ya kwamba Baba, najua liwe na lisiwe itatimia hii. Unaona Yesu anashusha ndoto yake, na mwisho wa siku wanakula, wanabakisha vikapu 12. Unajua maana ya vikapu 12? Ya kwamba kila mwezi una kikapu. Mungu hairuhusi mwana wa Mungu ulale njaa. Kila mwezi Mungu ana kikapu ambacho kilibaki wakati walilisha samaki, na sio kikapu cha kula mawe na mchicha, ni kikapu cha mkate na samaki, balanced diet, carbohydrates na protein. Yaani umejibalance, ni kitu ambacho kiko sawa kila mwezi, iwe Januari. So hakuna mwezi ambao unatakana useme mwezi huu niko vibaya. Hauko vibaya. Ikiisha, itishe kile kikapu ambacho wanafunzi walibaki nacho. Nimekuambia huu mwezi ni lango la 12 ambalo linatokana na Naftali. Naftali alikuwa na kikapu chake ambacho ni cha mwezi huu. Na ilipatikanaje? Baada ya shukrani. Acha kunungunika, inaua matarajio yako. Acha kujieleza mno jinsi ulivyoshindwa. Usiongee matukio, ongea matarajio. Ambia jirani yako usiongee matukio, mwambie ongea matarajio. You see, ni kila ambacho utasema ndio Mungu atafanya. Kitolee sadaka. Cheza na sadaka masaa yote. Sadaka isiwe mchango kwako. Sadaka iwe ni kwa ajili ya kuzalisha matarajio yako. And then fungua kinywa chako, shukuru. Unamsomesha mtoto, anaenda kufanya form 4 ama amefanya, unangoja matokeo. You see, unachohitaji hapo unatarajia nini? Ongea. Ongea mapema. Ndio sababu adui yupo vichakani tu hapa karibu. Utakapoanza kuongea anasema ya kwamba unajivuna sana, unapenda kuringa, tutaona. No, Biblia inasema ya kwamba kama vile mlivyosema katika masikio yangu ndivyo nitakavyofanya. Tolea sadaka kile unachotamani, and then kitolee shukrani, na Mungu akatatenda. Simama tafadhali. Thank you Jesus. Ndio picha halisi ya matarajio yako. Usipokuwa na matarajio, hauna udhihirisho wa Bwana. Hauna kitu ambacho Mungu atatenda. Unatarajia nini katika mwezi huu? Unatarajia nini katika mwaka huu? Mwaka mzima kweli dada, uishe tu hivyo hivyo? Hapana, tarajia kitu, haujachelewa. Haujachelewa kabisa. Kama Yesu alikuja baada ya siku 4, na katika siku 4 akatarajia Lazaro afufuke na akafufuka. Una uwezo wa kufufua kila ambacho unadhani kimekufa maishani mwako. Nataka kuinua sauti yako, mwambie Bwana asante.
Naamini umebarikiwa. Tunakukaribisha katika ibada zetu za Jumapili, pia ibada za katikati ya wiki kila Jumanne na Alhamisi. Wasiliana nasi kwa namba ifuatayo kwa maelezo zaidi kupitia 0788 353 007. Neno litakuweka huru.